Kile ambacho atakuwa akiongea nasi. Na usisahau pia tunapoendelea na vipindi vyetu hivi, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama YouTube, Facebook na Instagram kwa jina hilo hilo la SundayTalks. Na kwa sasa niende kumkaribisha mgeni wetu aje kuzungumza nasi. Karibu dada Jeffrina, uweze kujitambulisha na Watanzania waweze kukufahamu. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jeffrina Anthony Emmanuel. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na nachukua Bachelor of Social Work. Niko leo hapa na kaka Fraiden kwenye kipindi chetu pendwa ili kusudi niweze kuwaelezea na kujibu maswali mbalimbali kuanzia nilivyoanza chekechea mpaka safari yangu yote mpaka nilipofikia sasa hivi, ambapo niko sasa hivi kwenye level ya juu kabisa ya chuo kikuu.
Na kama tulivyosikia, ndugu mpenzi mtazamaji, yeye anaitwa dada Jeffrina, na tungependa kujua story kwa ufupi au historia ya maisha yake kwa ufupi, hasa hasa katika safari yake ya kimasomo. Kama alivyosema kwamba tunahitaji kufahamu tangu alivyoanza ngazi ya chini kabisa chekechea mpaka alipofikia hapa katika chuo kikuu, na tunajua sio rahisi au sio hatua ndogo. Kwa hiyo tungependa kujua zaidi, na nirudi kwa dada Jeffrina. Umesema tangu ulivyoanza chekechea mpaka ulipofika hapa katika ngazi ya juu kabisa ya chuo kikuu, tungependa kufahamu mpaka hapa ulipofika au katika hatua ya kimasomo kuanzia chekechea mpaka darasa la saba, ni hatua ipi au ni kipi zaidi ambacho ulijifunza kupitia au kufikia ngazi hiyo kutoka chekechea mpaka darasa la saba?
Mimi kabisa nilichojifunza kutoka huko kote mpaka nilipofika hapa, na ni somo la kwanza kabisa ambalo nimejifunza ni uvumilivu. Kwa sababu mimi katika safari yangu yote ya masomo, huwezi ukasema kama nilikuwa ni mtoto ambaye ndo mwenye akili darasani sana hivyo. Nikianza kwanza na hatua ya shule ya msingi kabisa. Mimi binafsi nimesoma shule ya msingi, shule inaitwa Faisalia Mission School, ipo Kibaha, mkoa wa Pwani. Hiyo shule ni sio kama hizi shule za kawaida, ni shule ya kulipia. Na mzazi obviously akiwa anampeleka mtoto kwenye hiyo shule ya design hiyo ambayo anakuwa anatoa mahela na mahela ya pesa, anakuwa na matarajio makubwa sana kwamba unaenda kuwa unarudisha matokeo mazuri nyumbani. Lakini mimi kwangu ilikuwa tofauti, kwa sababu kwa ile level ya darasa la kwanza, I mean chekechea mpaka darasa la saba, sikuwa miongoni mwa wale wanafunzi ambao walikuwa ni wenye akili sana. Lakini nilijifunza kupitia mama yangu na mimi mwenyewe kwamba mtu anatakiwa na nini? Na uvumilivu na usikate tamaa. Kwa sababu nakumbuka katika level yangu ya primary nilikuwa hata kwenye zile nafasi ya 20 bora nilikuwa siko. Yeah. Kwa like hivyo nikifanya mitihani nikirudi nyumbani na matokeo sasa, mama yangu alikuwa like hanipigi, hanifokei, labda tu anapenda kufanya nini? Kunishauri kwamba mwanangu usikate tamaa, as long as haujakuwa wa mwisho. Yeye alikuwa anapenda kusema hilo neno kwamba as long as haujakuwa wa mwisho basi haimaanishi kama umefanya nini? Umefeli. Kwa hiyo bado una muda na una nafasi ya kujiandaa kwenye mtihani ujao. Nilikuwa naogopa sana kwa upande wa babangu, kwa sababu babangu ndo mlipa ada na alikuwa sio kama naye ni mkali sana, hapana. Mimi mwenyewe tu nilikuwa like najiuliza kwamba nitakuwa na mdisappoint babangu kwamba ametoa hela na mahela na mahela, alafu bado sipo, acha basi na 10 bora, hata kwenye 20 bora sipo. Kwa ni hivyo, lakini hiyo mamangu alivyokuwa anani encourage, hanipigi, ananishauri hivyo mpaka nikafanya nini, nikafika darasa la saba nikafanya mtihani wa taifa. Penyewe alikuwa hana ile expectations kubwa sana na mimi, lakini Mungu ni mkubwa sana, nikapata grade A. Nilikuwa na A ya English, Kiswahili na science na B ya maths na social studies. Basi mamangu akaniambia, unaona mwanangu, hukukata tamaa, ndio maana ukafanya nini, ukafika na ukapata grade A, kitu ambacho hata wewe mwenyewe haukufanya nini, haukutarajia. Basi nikaa nimejifunza kumbe somo la uvumilivu linafanya nini, linasaidia kwenye maisha ya mwanafunzi.
Ndio. Na mpaka hapo umesema kwamba hata katika gredi au katika ile hatua ya 20 bora ulikuwa haupo, na kama tunavyojua kama wanafunzi, naamini kuna mbali na hiyo kwamba ulikuwa ufikii katika asilimia 20 au katika hatua ya 20, lakini kuna somo ambalo ulikuwa unalipenda. Ni somo gani ambalo ulikuwa unapenda zaidi?
Mimi nilikuwa napenda somo la English. Yeah, mimi nilikuwa vizuri sana kwenye English. Yaani nilikuwa nakosa labda hata tukifanya kwa mfano kama ile grade 7 tulikuwa na
Kuona matokeo.
Kwa kweli kwanza mimi sikuwa naamini, nilikuwa naangalia matokeo yale kama vile siamini, kwa sababu like ukiangalia mara ngapi mimi nimepata grade A kwa toka nianze kusoma shule, ukiachana na hizi chekechea, yani ni mara chache sana. Kwa hiyo nikawa naona like kumbe hata mimi naweza. Yeah, home mambo wakawa wamefurahi. Mimi kitendo kilichonifurahisha zaidi ni kuona baba wangu hivyo akifurahi, akiwaambia wenzake amefaulu ana grade A. Baba yangu vile kwamba sijakuwa nimemfanya nini, nimemkatisha tamaa.
Na wakati uko hiyo hatua ya kuanzia chekechea mpaka darasa la saba, na katika shule yenu mlikuwa mnapitia labda changamoto au mlikuwa mnapitia katika hali ya kunyanyaswa au hali ambazo tunategemea au tunatarajia au tunasikia katika shule za huko vijijini?
Kwa kweli hapana. Kwanza mimi shule yangu ni ya kidini, yani ya mashirika la masista, hivyo Franciscan Cells. Kwa hiyo hizo changamoto za design hiyo hapana, labda tu changamoto za kupigwa, in which mwanafunzi anastahili kupigwa, lakini sema tunaona kama nini, kama tunanyanyaswa, lakini hiyo inakusaidia wewe, inakushape wewe kufanya nini, kufanya vile vitu ambavyo walimu wanataka kufanya. At the end of the day ni manufaa yako wewe, kwa sababu matokeo ni yako na wazazi wako, si ndio? Yeah. Ila katika hizi changamoto zingine kwa kweli siwezi nikakumbuka.
Kwa hiyo hiyo muda mwingi uji wa ulezi nini, mambo ya mapochopocho nini, eh?
Ya uji wa ulezi,
Mambo kama hayo. Sawa sawa, ndio.
chai ya.
Na umesema kwamba matokeo yalivyokuja ya darasa la saba ulikuwa unapata na hapo sasa ndo tunaamini kwamba ukishavuka katika hatua hiyo ndo maisha sasa ya kimasomo au ya kielimu yanaanza kupanda sasa kwenda ngazi za juu. Na naamini kwamba yalivyotoka matokeo hayo ulikuwa tayari unajiandaa kuingia katika hatua nyingine ya kimasomo na maisha form 1 mpaka form 4. Kwako wewe hilo ulilipokeaje uliposikia kwamba unatakiwa kwenda kuanza kidato cha kwanza au kuendelea na masomo ya kidato cha kwanza?
Hilo mimi nilipokea vizuri. Kwanza nilikuwa nina matokeo mazuri, kwa hiyo nikawa nishaona like kumbe mimi naweza, nikawa na ile nini, na ile knowledge kwamba kumbe mimi naweza, hamna kitu ambacho kitanifanya nini, kitanishinda. Na vile vile nilipokea vizuri kwa sababu wazazi wangu walikuwa wameniahidi kwamba nitakapomaliza darasa la saba na nitafaulu vizuri, nitaenda shule ya nini, ya boarding. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ile nimesha create mental picture kichwani kwamba maisha ya boarding yanavyokuwa, unatoka bwenini unaenda madarasani, unakula DH, haukai nyumbani, hausumbuliwi kufanya sijui kuosha vyombo, sijui osha vyombo, sijui pika hivyo.
Ndio huku.
Kwa hiyo ni wewe darasani, bwenini, darasani, bwenini. Kwa hiyo nikawa like nipo na high expectations kuona je, hayo maisha yanakuwaje?
Ndio.
Yeah.
Na baada ya kuanza sasa kidato cha kwanza, kipi zaidi ambacho kilikufanya ukajua kwamba haya kumbe ndo maisha ya sekondari, ukiachana na ngazi ya chini kule ya darasa la kwanza mpaka darasa la saba?
Sawa. Ukiachana tu kwanza na mambo ya masomo, mimi nilienda form 1 boarding nilikuwa na ile expectations kwamba yaani nilikuwa nina maisha ambayo nisha create kichwani ya boarding yanavyokuwa. Kufika kule bwana, ule mwezi wa kwanza nilipata shida sana. Kwa sababu gani? Like kule nilikuwa sioni wazazi hao ambao nilikuwa nataka niwaepuke ili wasinioseshe vyombo, lakini nikajikuta nikawa nawakumbuka sana. Mwisho wa siku mpaka ikawa nikifika usiku hivi nalia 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 nalia, natamani like silii kwa kule watu wote wajue, lakini ile nasononeka moyoni kwamba nimekumbuka nyumbani au labda ningekuwa nyumbani muda huu ningekuwa nafanya hiki na hiki, naangalia TV, tamthilia nyingi. Kwa hiyo ikawa inanisumbua sana ile kwamba kila siku ikifika jioni najikuta nasononeka, naanza kuwaza like hapa ningekuwa nyumbani na nini na nini. Na pia kilichokuwa kinanisumbua zaidi shuleni vyakula. Yeah. Huku nyumbani ushazoea kuna variety ya vyakula vingi tofauti tofauti.
Wali mara mambo ya rice
Eh, sasa kule kuna makande, kuna ugali, maharage yana wadudu.
eh,
Hivyo yale maisha yakawa yananifanya like najihisi kwamba Mungu wangu, kwani mimi naishi hivi, kwani sina nyumbani hivi?
eh, sina wazazi.
Matokeo au maandalizi ya mtihani yalikuwa.
Kweli maandalizi ya mtihani wa form 2 yalikuwa kuna namna yalikuwa ni magumu kwangu, kwa sababu form 2 ukisoma form 1 ni zile topic ambazo like unafanya kama revisions ya primary, lakini sasa form 2 ndo kama vile sekondari ndo inaanza. Somo la afu mimi like nilikuwa nachukua masomo na form 2 unachukua masomo yote kuanzia bookkeeping, commerce, physics, chemistry, masomo kama 12 hivi kama sio 13. In which kwa mtu mmoja masomo 12 na yote uyapitie kuanzia form 1 mpaka hapo ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Kwa mtihani mkubwa.
Yeah. Especially somo la hesabu.
Eh.
Hesabu ilikuwa like form 2 ndio imechanganya, yani imechanganya, imechanganya, imechanganya. Kwa hiyo ikawa inaniwia mimi vigumu ku like kucope up kwamba nianze kucover kuanzia form 2 kote mwezi wa kwanza mpaka wa 10, ile ilikuwa inaniwia changamoto sana. Na vile vile katika hizi mock, sijui pre-lectures, matokeo ya hesabu yalikuwa yananidisappoint sana. Kwa hiyo ndio changamoto yangu kubwa kwenye somo la hisabati.
Na umesema kwamba wakati huo kuanzia darasa la kwanza, sasa ile ngazi ya chini, darasa la kwanza mpaka darasa la saba ulikuwa unapata, yani hata ile nusu ya 20 hauna. Vipi ulivyoingia masomo ya sekondari au ngazi ya sekondari, kwa upande wako ilikuwaje?
Kwa upande wa sekondari toka nimeanza form 1 nilikuwa na perform vizuri. Ukiachana ndio nilikuwa sipo kwenye ile top 10 ya masomo ya hisabati, lakini haya masomo mengine yalikuwa yanani back up sana. Kiasi kwamba mpaka nilikuwa naingia top 10, top 5. Kwa like nikawa na encourage wazazi wangu, wakawa like wameniona nimebadilika najitambua.
Tofauti na kipindi.
Tofauti na primary kweli. Nilikuwa nafanya vizuri, nilikuwa nafanya vizuri sana. Na hata mtihani wangu wa form 2 na penyewe matokeo yalitoka yalikuwa na 1. Yeah.
Na unakumbuka ni somo gani au ni mtihani gani ambao ulipata maksi ya juu zaidi tofauti na miaka yote au tofauti na kuanzia form 1 mpaka?
Ni somo la hisabati kwa form 1, ile first cut. First cut ni ule mtihani wa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa tatu. Kwenye somo la hisabati kwenye form 1 unasoma mambo ya real numbers, yale ambayo tushasoma nini primary, hivyo labda unapewa labda namba fulani iandikwe kwa nini, kwa Kiingereza kwa maneno. Kwa nakumbuka nilipataga 100, kitu ambacho sijawahi pataga tena, na yani ilikuwa ni mara ya kwanza na ikawa ndo mara ya mwisho. Yeah, nikawa very proud kwamba ni hisabati na nina 100, lakini ndio ilikuwa ya mwisho.
Na matokeo ya kidato cha pili yalipotoka, yakaja kwa upande wa masomo au upande wa nidhamu, kwa upande wa wazazi walipokeaje?
Walifurahi sana na si unajua wazazi wa Kiafrika na ile tabia ya like wakikutana na wenzao, "Eh, mwanangu kamaliza form 2, amefanya nini?
Eh,
Amefaulu." Tena sio amefaulu, amepata division 1 na hiyo principle fulani.
eh. Yeah.
Kwa hiyo wazazi wangu walikuwa very happy, especially my mom.
Eh.
My mom alikuwa very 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 happy na proud. Yani like mwanangu ana division 1 ya form 2 bwana. So yani sio mchezo, mtoto kajitahidi.
Zaidi sana.
Yeah, kwa mimi nilimwona mamangu anajisifia pia yuko like very proud kwamba mimi ni mwanae. Nilikuwa najisikia vizuri sana.
Na matokeo yalivyokuja au ulivyoingia kidato cha tatu na mama sasa akawa ashaanza kuona tofauti na kipindi kile ambacho ulikuwa darasa la kwanza mpaka darasa la saba, mpaka ashaanza kuwatambulia sasa majirani, oh, mwanangu kapata division 1 na ukaingia kidato cha tatu mpaka kidato cha nne kutoka mpaka hii sasa kwenda na ulivyoingia kidato cha nne sasa, kwamba matokeo yalibaki kuwa vile vile una perform vizuri au kuna changes zilitokea?
Kwenye kidato cha nne kuna changes zilitokea. Actually mimi form 1 na form 2 nilisoma shule ya single sex. Ila form 3 nikaenda shule ya mixture.
Kwamba ukabadilisha kutoka shule moja kwenda.
Yeah. Alafu sasa hapo ndo kuna ile miaka 15, 16. Alafu nikaenda shule ya mixture. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna kama mimi vile ilinifanya nini? Iliniluzisha focus kurudi kwenye masomo ya. Actually form 3 ilisumbua sana. Ilisumbua sana mpaka nakumbuka kuna siku mzazi wangu ashaitwa kwa kesi ya kuvaa sketi fupi na kunyoa nywele vibaya. Kwa majority of the time mimi nikawa sishindi darasani, naepuka walimu kwa sababu wenzangu wamekaa darasani, labda discipline au second master akapita, umenyoa vibaya, una sketi fupi. Kwa like mimi nikaona kama vile kukaa darasani ni kufanya nini? Ni kujikamatisha. Kwa hiyo nikawa na doji hivyo. Yaani nikawa nimejiingiza kwenye makundi ambayo hayatakiwi. Sema kwa muda huo mtu akikuelekeza unamuona kama yeye ni mjinga, wewe ndo unajua. Yeah. Kwa hiyo kuna namna ilini affect mimi kwenye matokeo yangu ya form 4 ingawa sikufeli, lakini Sana kwa sababu mimi nyumbani wazazi wangu walikuwa hawajanizoea mimi kama ni mtoto ambaye ni nini, ni msumbufu. Kwa hiyo nikawa nawaza Mungu wangu, nitamdisappoint mama yangu, nitamdisappoint baba yangu. Hilo lilinisumbua sana mpaka like toa namba ya mzazi wako. Nikasema mimi siikumbuki. Na bila kusahau kwamba kwenye ile ulikuwa unajiunga na shule lazima kuna details unazifill.
Namba ya
Wakasema ah, haujisumbui. Wakaangalia. Kwa na mimi nilisoma hiyo muda nilikuwa Dodoma. Wazazi wangu like sisi tunakaga Kibaha. Kwa hiyo ile mama yangu akafunga safari kutoka Kibaha mpaka Dodoma aje kusikiliza kesi yangu mimi ya kinidhamu. Ilinisumbua sana. Nakumbuka sikuwa nina amani toka niliambiwa kwamba mzazi wako ni anaitwa. Nikawa nalia na sali na muomba Mungu anisamehe, nikawa nini. Basi ndo mama yangu akafika pale shule akasikiliza. Kwa hiyo nahisi ni kesi ambayo ilinisumbua sana, ni adhabu ambayo ilinisumbua sana.
Na baada ya hapo tunategemea kwamba baada ya hapo ukishaona mpaka wamekueleza mpaka wamemuita mzazi mpaka usuluhisho, watu wengi sana tunategemea suspension. Wewe ilitokea?
Mimi sikupewa suspension kwa sababu mama yangu aliongea na walimu na walimu wakasema, alafu mama akasema kwamba like ndo adhabu yake ya mara kwanza, sawa ndio ana makosa mengi, lakini ni adhabu yake ya mara kwanza mpaka kufikia hatua ya kufanya nini, ya kumuita mzazi. Kwa hiyo naomba mfanye nini, muweke under probation, kwamba iwe ndani ya uangalizi. Basi walimu, mimi nikaa nimetoka nje, mama akaongea nao kimtu mzima zaidi, wakanisamehe. Kwa hiyo ndio hivyo, akawa ameniweka chini ya uangalizi kwamba darasani wananikagua nimevaaje na nini.
Na katika kipindi hicho au kuanzia ngazi hiyo ya kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne, kama mdada, naamini kwamba kuna vitu vingi kimwili, kiakili ambavyo watu wengi sana au wadada wengi sana mnapitia. Sawa. Sasa ningependa kuuliza vitu viwili tu au vitatu nadhani, lakini kwa upande wa jinsi ulivyokuwa una handle emotion, na umesema kwamba hata ulipofika kidato cha tatu ukaanza kukubali kwa sababu pia unabadilisha shule, lakini unakutana na watu tofauti na wewe ulikuwa unawezaje kuhandle emotions zako au kuweza kuweza kama
Mimi nilivyokuwa naweza kuhandle emotions zangu, nakumbuka hapo labda nilikuwa na date
ndio
mimi nilipofika form 3 kwenye kama mwezi wa 7 hivi nilikuwa na date. Lakini mimi nashukuru Mungu kwamba katika ukuaji wangu nilikuwa na limitations. Like sawa ndio nilikuwa nasumbua, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nisha set priorities zangu mimi kama mimi, kama msichana. Kwamba ndio umri wangu ni mdogo, hata kama ndio nina date haikatazwi, lakini kuna vitu fulani fulani na fulani sitakiwi kuvihusisha kwa sababu labda umri wangu bado mdogo na bado mimi ni nani? Ni mwanafunzi. Kwa hiyo nilikuwa na date, lakini nilikuwa na date kwa akili. Yeah, na nilikuwa na date na mtu ambaye like tuko rika moja, na kwa kipindi hicho mimi nakumbuka nilimaliza form 4 na miaka 16. Kwa form 3 nilikuwa na miaka 15. Kwa hiyo bado kwa kuna ile akili ya kusema mambo mengine yale ilikuwa bado haijakuwa haijakomaa kama nini. Kwa labda mapenzi yale mapenzi tu ya kitoto fulani.
na uelewi yani kwamba kipindi cha ukuaji pia na wengi wetu tunashindwa kujizuia kwa sababu hatua ambayo tunapitia mengi.
Yeah. Yeah.
Na kingine ambacho ningependa kufahamu kwa wadada sasa hivi nafahamu kwamba kipindi ambacho katika ukuaji kumi 12, 11, kwenda 14, kipindi ambacho wasikia katika hedhi, kwako wewe nini ulikuwa unaweza kuhandle au ulikuwa unawezaje kuweza kwamba ukisikiliza tu pia una
Mimi kwa upande wangu hedhi haikuwa tatizo sana kwangu kwa sababu ukiachana na wasichana wengine, mimi nilikuwa sisumbuliwi labda na tumbo, kwa sababu kuna watu wakiwa kwenye hizo hedhi zao unakuta labda anaumwa tumbo, na tukio kama hilo linafanya mpaka mtu labda akalazwe, anashindwa kuhudhuria shule. Lakini mimi namshukuru Mungu ilikuwa tofauti kwangu kwamba hata kama ndio niko kwenye hedhi, niko very normal, mpaka mtu kugundua inakuwa nini ni shida. Na nakumbuka the first time mama yangu alinifundisha kwamba nilikuwa nifanye hivi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nikawa naishi na yale mafunzo kwamba hata kama mimi nilikuwa kwenye hedhi na ndio siumi tumbo, hata mtu hawezi kujua kama labda huyu yuko kwenye hali kama hii na ni wakati kama huu. Kwa hiyo ikawa inanisaidia mimi kwamba kuwa kwangu mimi kwenye hedhi kama msichana isiingilie sana nini na masomo yangu.
Na unaamini kwamba pia hedhi ni kitu ambacho kinaweza kikapelekea mtu kupata hata matokeo mabaya au hata kuacha shule kabisa?
Nikiwaza kupitia nisha panic tayari. Kwa changamoto kama hiyo ya kupanic, ya uoga wa mtihani, uoga wa kwamba hauna maandalizi mazuri. Kwa hiyo ndio kitu ambayo ilikuwa inanifanya nini? Inani affect mimi. Yeah.
Kupelekea mpaka unapata kile au unapata matokeo ambayo ulikuwa na katika hatua hiyo, lakini bado tuko hapo katika hatua ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne.
Yeah.
Katika hatua ambazo umepitia au katika matukio ambayo ulikuwa unapitia, baba kwa upande wake alikuwa au alikuwa yeye kwa upande wake ilikuwa ni au ulimuona, ukimuona ulikuwa unamuona
Kwanza mimi baba yangu alikuwa sio mtu wa kukaa nyumbani sana wala kuspend time na sisi sana, mostly yuko kazini. Kwa hata kwenye hizi Parents Day, Visitation Day, yeye alikuwa hajagi shule mara nyingi. Na wazazi wengi walikuwa like wakija shule kwenye visitations au kwenye Parents Day ndio hapo wanakuwa na kikao cha wazazi, wanaambiwa matokeo. Kwa mostly mama yangu alikuwa anahusika na hayo mambo. Baba yangu mimi naweza nikasema kwamba matokeo yangu ambayo like ameyaona na kuyachukulia serious sana ni ya NECTA form 2 na NECTA form 4. And which yote hayo ingawa ndio nilikuwa na misukosuko huku, labda nilikuwa sifikishagi average na vitu kama hivyo, lakini at the end of the time kwenye form 2 na form 4 nilikuwa na perform vizuri. Kwa hiyo matokeo mawili ndio babangu ambaye aliyachukulia seriously na he was very proud kwa sababu sikuwa nimemwangusha, akaona kwamba alikuwa na invest sehemu nzuri imezaa matunda, sio kwamba amepoteza nini hela. Kwa hiyo akawa na furaha, yeah.
Nakumbuka wakati uko katika ngazi hiyo ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, ni utundu gani ambao ulifanya zaidi mpaka uende
Kitu ambayo nilifanya zaidi, kulikuwa kuna tabia hivi, mnakaa labda hivi weekends mmetoka, kwa sababu sisi shuleyetu ilikuwa like karibu na kijiji, yeah. Kwa hiyo mmekaa weekends, alafu Ijumaa ilikuwa wanapikaga makande, which is not even, hatupendi wanafunzi wengi. Kwa hiyo tulikuwa na tabia ya kuruka fence kwenda, lakini ilikuwa ni kwenda kula tu, mnaruka fence mnaenda kwenye kibanda cha chips hivyo, mnavaa disguise, labda mnavaa track, mahoodie makubwa, na unajua Dodoma ni baridi. Kwa hiyo hata ukikutana na mwalimu hawezi akakutambua kwa sababu una hoodie umejifunika mpaka hivi. Kwa hiyo mnatoka, mnaenda mnakula, mnazurura, mnarudi ndani. Yeah.
Kwa hiyo utundu ambao zaidi ulikuwa ukiufanya mpaka leo
Yeah. Kwa sababu naruka fence imagine. Alafu ni msichana.
ya jana. Kwa hiyo kitu ambacho sio wengi ambao wanaweza wakafanya, hata pia hata wavulana au vijana wa kiume, kitu ambacho ni cha kuogopesha. Sasa najiuliza kwamba ujasiri mkubwa ulitoa wapi? Anyway, ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha SundayTalks, kama tulivyomsikia mgeni wetu Frina ametuambia jinsi ambavyo amefikia hatua hiyo, na bado tuko kwenye hatua ya kidato cha nne, na tungetamani sana kujua hatua kutoka kidato cha nne mpaka hapa alipofikia katika elimu ya juu kabisa ya chuo kikuu. Na usitoke, endelea kumsikiliza tunapoendelea kupiga naye story, tunapoendelea kusikiliza story kutoka kwake. Na nirudi kwa dada Frina. Umesema matokeo yalipotoka ukawa umefaulu kuendelea katika ngazi nyingine ya kidato cha tano, cha sita. Na ulivyoingia sasa kidato cha tano, kwako wewe au kitu gani kipi ambacho wewe umeweza kuexperience tofauti ya
Kitu kikubwa nilichokuwa nimeweza kuexperience advance, kwanza ni baridi. Mimi nimesoma advance Iringa Girls.
Oh, kwa hiyo uko na mama kwa darasa la kwanza mpaka darasa la saba
Yeah, mkoa wa Iringa. Yeah, Pwani, Pwani.
form 1 mpaka form 4 Dodoma.
Dodoma.
Dodoma ilikuwa shule gani?
East Mvumi.
Oh, Tumeshafika